Haji Mwadini, una uwezo gani wa kutafuta hii pesa jana na leo? Uchimbaji wa kisima kilichobaki ambacho tutalazimika kutafuta pampu ya pili, lakini hiki kisima cha pili kama reserve, kama cha akiba, kitagharimu milioni 92,555,804. Ujenzi wa bigili tuta la kufukia yale mabomba yetu ili wanaokusudia kuyachoma moto yachome moto, gharimu ya zege itagharimu milioni 350,621,000. Jumla ya mradi wote ili ukamilike ni
Wala hana haya hata kidogo imani, hata kidogo imani.
CCM oye! Kafurahi anapiga ewe kwa kuletewa TV ya mende. TV imejaa mende, wameletewa, inamuharibu akili, anawatukana wazee wenziwe kwa TV ya mende. CCM oye! Halafu wakaja wakashajiisha fujo kwamba wanasema ngangari. Sasa tunasema, nasema hivi, aliyeshindwa kupata malezi ya wazazi wake wakati wa uchaguzi ukifika, na sasa hivi kuanzia sasa aanze fujo. Kama natisha, jaribuni, jaribuni.
Sema kweli we.
CCM oye! Uchaguzi utafanyika salama, wa huru na haki hapa Jongowe. Kwani lini CCM amepata kura za ushindi shehia ya Jongowe? Mliwahi kunyang'anywa? Sasa kwani na safari hii mkipata ushindi kwa sababu mmezidi kafu kuliko wana CCM, nani atakunyang'anyeni? Sasa kama hujanyang'anywa kura yako, fujo unaianzia wapi? Sasa kama umekusudia fujo, maana wanasema akija kushoto msituko, akija kulia msituko, akimwaga ubwabwa atamwaga mboga. Anzeni sasa muone kazi.
Wakwezi na wakulima.
Kuja na hii mashine power pia, na atakayefanya fujo tutamshughulikia.
Wetu wa GSP tutamleta huko huko aliko.
CCM oye! Na tunasema hivi, muda ukifika wa kampeni tutasema, tutahakikisha kwa utaratibu huo wa demokrasia CCM inashinda katika majimbo yote ya Unguja. Nasema leo na mimi mwaka 2015 mwezi wa 11 nitakapokuja kwenye uwanja huu kushukuru, nitakuja kukwambieni inshallah. Kwa hiyo wana CCM, tumesikia hizo sera za wapinzani wetu, Yale aliyosema mkuu wa mkoa kwamba eti upele ukishaanza kazi zake ususiwe. Kwani alokulazimisheni kuingia nani? Sisi hatukuwaletea, hatukufanya ile kama ni chombo cha biashara, tunawaletea wana CCM wetu. Kwa hiyo kafu akipenda kupanda, mwache apande, hatuna ubaya. Kama hapendi kupanda basi. Na kinachowauma kwamba upele ule tumeutengeneza upya, au sio? Na tunakabidhi leo mashine horsepower 40. Ya upuuzi na ujinga wa kususia biashara zinazouzwa na ndugu zenu wa kafu, msije mkafanya hivyo. Kama upele haupo, msije mkafanya dhambi ya kutokupanda chombo ambacho kinaendeshwa na mwanakafu. Msifanye hivyo, msifanye hivyo wana CCM na wasihi, na nadhani na wao wakitusikia labda wanaweza wakabadili nyoyo, lakini wasipobadili nyoyo, kwani hii ndo mara ya kwanza? CCM oye! Walilichoma moto tawi, lilikuwa na mashine, lilikuwa na jenereta, lilikuwa na TV. Tawi tumeezeka, jenereta, umeme tunaweka inshallah. TV leo tunatoa mpya. Tawini tunaweka modern television, flat screen ya kisasa, sio ya mende. Na kama ujabari wenu kuchoma, chomeni safari hii. Namwapia Mungu, wallahi la adhim, kama hodari, maana mmehamasishwa nyie vijana wa Kosovo, njoni mchome moto mtizame kazi. Au mashehe mnaowalilia uko wanavyofanywa, na nyinyi mtakwenda kuwa wasaidizi wao. CCM oye! Sisi tuko pua na mdomo, tawi lile pale, tawi hili hapa. Mimi nawasihi msifate akili za shetani. Nyinyi kama ni Waislamu wa kweli, labda muwe tu watu ambao hata dini hamjui, lakini kama ni waumini wa dini ya Kiislamu hamwezi kufanya vitendo vya kikafiri. Kuchoma moto ni ukafiri. Ndugu zenu Waislamu wenzenu, damu yenu, nyumba inawastiri kwa shughuli zao, mnaichoma moto, makafiri. Kama nyinyi mnaingia kwenye kaumu hiyo sasa, basi nyinyi mtakuwa mshaingia kwenye hiyo kaumu, lakini na serikali safari hii hatukubali.
Wataka kwenda hamia popote tutawapata.
CCM oye! Mara ile mlivyochoma, hawa wana CCM nao waona wabaya, walikutajeni na wanakujueni, lakini wakasema mheshimiwa, aste aste. Wengine sijui mkakimbilia Tanga siku tatu, mkakimbilia safari hii. Mmeona yule alopiga bomu wa Arusha kakamatiwa wapi? Kondoa. Na nyinyi mkifanya jambo lolote ovu linaloashiria fujo, popote ulipo tutakukamata
Huko huko.
Tutakupeleka kunakohusika. CCM oye! Wanamji wenu kwa sababu ya siasa. Mtakapofanya hivyo, mtakuwa hamuwatendei haki ndugu zenu wa damu, kwa sababu tukaja mtu hapa kakutieni shetani. Mimi sio muumini wa kuwagawa watu, mimi ni muumini wa umoja na mshikamano wa jamii, na anayenisingizia hivyo Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo nataka muelewe, mimi si muumini wa hayo, na mimi sikuja hapa kuhubiri hayo. Nimekuja kuhubiri umoja, mshikamano, amani na kukataza maovu, iwapo kama kuna watu wanajaribu kushawishika kuingia katika kundi la waovu. Na wasihi sana. Mwisho kabisa, nimekuja na zawadi. Zawadi nilokuja nayo, viko wapi hivyo vitu?
Vipo vipo.
Nimekuja la kwanza, 40 mpya. Nimekuja na television mbili, moja ya tawi flat screen new model. CCM oye! Nyanyua, nyanyua. Naomba nikabidhi seti moja ya TV television flat screen modern television kwa tawi la CCM pamoja na king'amuzi. Naomba vile vile nyanyua, nyanyua. Naomba nikabidhi television kwa ajili ya Maskan na DVD na king'amuzi chake cha Azam pamoja na dishi lake. CCM oye! Uongozi wa Chama cha Mapinduzi, milango mitano na madirisha 6. Napenda niwaahidi kwamba tukishaweka milango na madirisha tutaliweka rangi yetu ya CCM.
Aya hali nini ndio huku.
Vishapata jua hivi. Aka vipi we? Mkasi?
Kaone.
Akana wanachama na Mheshimiwa Haji. Ushafahamu?
Basi imetosha.